Wasili Dar es Salaam usiku huu, macho yote kwa mtani wao wa jadi Simba Aprili 29.
Tarehe 29 tutazungumza kitu kimoja kwamba sisi kwetu ligi ndio kwanza inaanza. Kwamba wamecheza mechi tatu wametangulia, tunarudi tena kwenye ligi tena upya.
Kuelekea nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho la Azam Sports kesho, kila kitu kipo kwenye mstari.
Sasa ni rasmi ya kwamba fainali itachezwa Juni 2 na itachezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha.
Dawa zinazopigwa marufuku michezoni za mponza bondia Canelo Alvarez kufungiwa miezi 6.
Ahí está, señores, pero antes, el 29 de abril, el primer...
Na Dominic atinga robo fainali ya Monte Carlo Masters akimbwaga Novak Djokovic. Bila shaka haujambo kabisa, ukiwa unaendelea kuangalia Azam TV popote pale ulipo. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, karibisha katika MshikeMshike Viwanjani kufahamu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Baada ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mabingwa wa Tanzania bara Yanga wanawasili jijini Dar es Salaam saa 7 na dakika 10 usiku huu wakitokea nchini Ethiopia. Tupate baadhi ya matukio yaliyotokea nchini Ethiopia yakisimuliwa na Ahmed Ali.
Yanga wanatua nchini kwa heshima kubwa ambayo inapaswa kupongezwa na wadau wote wa kandanda bila kujali itikadi za klabu. Haikuwa kazi rahisi kwa Yanga kuitoa Wolaita Dicha ya Ethiopia, kwani kwenye dimba la Hawassa kulikuwa na presha kubwa ya mashabiki waliofurika uwanjani, huku wakiambatanisha na imani za kishirikina kama ulivyo utamaduni wa baadhi ya klabu za Kitanzania. Mchezo ulikuwa mgumu kwa Yanga, lakini utashi wa kujituma kwa wachezaji kulichangia kusonga mbele, kama anavyoeleza kocha msaidizi Shadrack Nsajigwa.
Tumekuwa na safari ndefu na tumecheza mechi kwenye uwanja mgumu na timu ile mashabiki wengi na ilikuwa ngumu zaidi pale ambapo walipata goli la mapema. Walikuja kwa nguvu, lakini baadaye timu ikashuka. Kuna vitu tulifanya vikabadilika badilika uwanjani, tubadilisha baada na nafasi wengine kwenda hivi tukafix. Kwa hiyo kidogo timu temper ikapungua, na tulivyorudi kipindi cha pili bado walileta nguvu, lakini kwa sababu walianza kwa kasi kipindi cha kwanza na nguvu yao ilienda chini, kwa hiyo wachezaji wetu wengine walipata tukapata kubadilisha, kwa hiyo timu ikabalance. Kwa hiyo tupende tu kumshukuru Mungu kama tumecheza mechi imeisha salama. Ingawa hata sisi tulitengeneza nafasi nyingi za kufunga tukuweza kuzibadilisha kwa magoli, tungeongea mambo mengine, lakini kwa kweli nipende kuwashukuru wachezaji, wamepambana vya kutosha. Nipende na kushukuru viongozi waliokuja, wametoa support ya kutosha, viongozi wa chama cha mpira. Tumepata salamu kutoka kwa rais wa TFF, ni nzuri, imeleta morali na viongozi wetu walikuja kwa wingi, wameleta morali kwenye timu. Kwa hiyo imeleta hamasa kwenye timu.
Ushindi wa Yanga umepokelewa kwa shangwe kubwa na wachezaji, viongozi na mashabiki wa klabu hiyo.
Mimi nashukuru kama nilivyoahidi, lazima turudi tuingie grupu. Nimeahidi, nimetimiza ahadi niliyosema, lazima Yanga wasonge mbele. Nashukuru sana, nashukuru sana uongozi wa TFF, Vice amenipa support sana. Nashukuru sana salamu za rais. Kwa nashukuru sana, nashukuru sana Yanga.
Kwa kweli support iliyokuwepo, tumeshirikiana kwa pamoja kuweza kutia hamasa kwa vijana, hatimaye tumefanikiwa hatua ya makundi. Hivyo basi tunapenda kuambia washabiki wetu waendelee kuiombea timu yao irudi salama, tuje kuendelea na michezo yetu ya ligi. Tunafurahi sana, tuna furaha kubwa isiyo na kifani kwa kufanikiwa kuingia hatua ya makundi kwa mara ya pili ndani ya miaka mitatu. Yanga woye!
Sisi kama viongozi tunawachia walimu kwa sababu wameuona mchezo, wameona mchezo kwamba ulikuwa ni mchezo mgumu. Kwa hiyo makosa walioyaona au mapungufu walioyaona tunasubiri watuletee sisi kama viongozi, basi tuyafanyie kazi.
Kufanikiwa kwa Yanga kuna wapa jeuri kubwa mbele ya mahasimu wao Simba waliotolewa kwenye raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika, na hapo ndipo utampenda mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Salum Mkemi.
Sisi habari zetu wanazo, sisi za kwao hatuzifuatilii. Alafu wanachokifanya wao sisi tulishakifanya, hakuna kipya. Wala washindani wao wale washinda, sisi tunawakilisha wao. Kwa sisi tunawakilisha Tanzania. Wao walikuwepo hapa, wametoka, sisi tunazidi kuendelea. Kwa sababu inaweza kuwepo kwamba sisi ndio wawakilishi wa Tanzania, ndio tumebaki peke yetu na tutakuwa ndio sisi mpaka mwaka huu unaisha. Tarehe 29 ndio tutazungumza kitu kimoja kwamba sisi kwetu ligi ndio kwanza inaanza. Kwamba wamecheza mechi tatu, wametangulia, tunarudi tena kwenye ligi tena upya. Kwa hiyo mechi hii imeshaisha, kwenye mechi ya mashindano ya CAF imeisha, tunarudi kwenye ligi kwa nguvu zote.
Kitendo cha Yanga kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, licha ya kuendelea kujiweka kwenye ramani ya soka la kimataifa, lakini itavuna mgao wa dola 275,000 ambazo ni karibia milioni 600 za Kitanzania.
Kutokana na mafanikio hayo, uongozi wa Yanga kupitia kwa katibu mkuu wake Charles Boniface Mkwasa Master umepongeza wachezaji kwa kupigania klabu na hatimaye kulinda heshima ya Tanzania anga za kimataifa.
Lakini niseme tu kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo yale na kuweza kusababisha sisi kuweza kufanya kupita kwenye raundi hii na kwenda raundi nyingine. Na pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wachezaji na viongozi wa kuambatana na timu katika kuhamasisha, pamoja na changamoto ambazo tunazo, lakini wameweza kuonyesha umoja na kuweza kupata matokeo mazuri ili kuweza kuleta sifa kwenye nchi yetu. Na sasa nafikiri tutaleta tena michezo mingine hapa mitatu kama sikosei, kwa maana michezo mitatu ya nyumbani na michezo mitatu ya ugenini, kwa maana ya kwenye makundi. Na pia itasaidia klabu pia kiuchumi kidogo, of course matatizo madogo madogo yanaweza kupungua, lakini niseme tu kwamba nishukuru na niwashukuru wote waliokuwepo walioshiriki kupata hii fursa ya kuweza kupata matokeo yale. Pamoja na kwamba tumefungwa, lakini vijana wamepigana, tumeweza kupata yale tulikuwa tumeyapata.
Kumekuwa na mjadala juu ya kitita cha karibia shilingi milioni 600 watakazovuna Yanga kufuatia kufika hatua ya makundi, lakini uongozi unajipanga kuona namna kitakavyosaidia klabu na wachezaji.
Yako mambo mengi. Kwanza pia kuangalia tena wachezaji nao watapata kitu gani. Siwezi nikaamua mimi peke yangu, lakini lazima tukae kama kamati au kama viongozi tuweze kuwazawadia wachezaji kitakachokuwa kimepatikana. Na pia hizo fedha nafikiri zitasaidia pia kuweza kuihudumia timu katika raundi ya huo mzunguko wenyewe wa pili, kwa sababu mkizitumia tumia ovyo mtajikuta sasa hela za kupeleka timu zingine mtakapopangiwa mtashindwa kuzipata. Kwa hiyo nafikiri kutahitajika uangalifu mzuri sana wa hizi fedha, otherwise kama tukizitumia vibaya zitatusumbua. Kwa hiyo tutakaa na viongozi kupanga namna gani tuwazawadie wachezaji kama bonus yao, na pia tulipe yale matatizo madogo madogo ambayo tunaweza tukayalipa tukayamaliza kwa wachezaji, na mengine mengine yote yaishe, alafu tujipange tena upya kwa ajili ya maandalizi mengine ya mechi zilizosalia.
Yanga sasa wanarudisha majeshi yake kwenye mechi za ligi kuu soka Tanzania bara ambapo wataanza dhidi ya Mbeya City Aprili 22 uwanja wa Sokoine Mbeya, na Aprili 29 watakabiliana na watani wao wa jadi Simba kwenye dabi ya Kariakoo, dimba la Taifa, Dar es Salaam. Je, Yanga wanajipangaje na mtanange huo wa wadhifa kwa timu zote mbili?
Kila timu ina morali, hakuna timu ambayo ina morali. Simba ndiyo ina morali ya kushinda kama hivyo, na sisi tuna morali ya kushinda kwa sababu ukiangalia ligi hatujafungwa mechi yote hivi karibuni, na tunajitahidi, tuna idadi kubwa ya majeruhi, wenzetu tofauti hawana majeruhi wengi, kwa hiyo tuna changamoto nyingi kwenye timu yetu. Lakini niseme hiyo mechi kusema kweli inakuwa ya kisiasa zaidi, lakini sisi tutajiandaa na hiyo mechi tunaichukulia very seriously, na tunajua kwamba Simba ni timu kubwa na timu yenye washabiki wengi, lakini sisi pia tuna washabiki wengi na timu kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba hizi kelele kelele nazisema hizi ni kama chura hawezi kumzuia mwenye nyumba kulala usingizi. Kwa hiyo ni mazungumzo tu, ni propaganda za kawaida. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi tuko vizuri, wachezaji watajituma kadri inavyowezekana na timu tutaiandaa vizuri.
Kikosi cha wachezaji 21 na viongozi 7 wa timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes kinaondoka usiku kuelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kucheza mechi ya marudiano ya kuwania kufuzu fainali za Afrika kwa vijana.
Safari ya Ngorongoro Heroes imedhaminiwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, hatua ambayo TFF inaona ni mwanga mpya kwa timu hiyo, huku mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ikisema kitendo cha timu kubeba jina lao kumewafanya wavutiwe zaidi kuitumia kutangaza utalii wa nchi kimataifa.
Lakini kikubwa tunaishukuru ama tunawashukuru mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa kuweza kutusaidia kusema kweli kuisafirisha timu hii kuelekea kwenye mchezo huu wa marudiano. Kama ambavyo mnafahamu kwamba mzigo kusema kweli ni mkubwa kwa TFF kwa sababu mnakumbuka kwamba timu zote za taifa zilikuwa zimeingia kambini na tuliweza kumudu kuzisafirisha nyingine kwenda nje ya nchi, lakini hata kucheza michezo kadhaa hapa. Lakini tunashukuru tumepata sasa msaada pia kwa timu yetu ya Ngorongoro, na hii pia tunaendelea kutoa rai kwa taasisi mbalimbali, makampuni mbalimbali pia kuendelea kuiga mfano huu ambao wameuonyesha wenzetu wa Ngorongoro kuweza kutusaidia katika timu hii ya taifa ya chini ya miaka 20. Kama mnavyofahamu kwamba timu zetu zimekuwa zinakabiliwa na mashindano mbalimbali. Kama sasa hivi timu yetu ya chini ya miaka 17 Serengeti Boys, mnafahamu kwamba iko kule Burundi pia kwenye mashindano, lakini pia bado kuna mashindano mengine yanakuja mbele kwa timu zetu za taifa. Kwa hivyo taasisi mbalimbali kusema kweli bado zinao nafasi ya kuweza kutusaidia.
Hii timu imebeba jina la hii hifadhi adhimu ambayo inapatikana kule Arusha, lakini tumekuwa kama hatujawa karibu nayo. Sasa tukasema this time tumeamua, na tumeamua kwa makusudi kabisa kudhamini hii timu na tutaendelea kuidhamini kadri siku zinavyoenda huko mbele. Lakini tunatambua kazi nzuri ambayo hii timu ambayo timu ya hawa vijana imekuwa inaifanya, wote tumeshuhudia wamekuwa wanafanikiwa, na tunatamani kuendelea kuunga mkono juhudi ambazo TFF zimekuwa zikifanya. Pia tunaona fursa hii ya hawa vijana wanavyozunguka kwenye mataifa mbalimbali kuwa mabalozi wetu. Michezo huu kukusanya watu wengi zaidi, kukusanya mataifa mbalimbali, na pia sasa inatupa nafasi sio tu kama timu lakini kama taasisi ambazo ziko ndani ya nchi yetu kujitangaza vitu gani vinapatikana ndani ya nchi yetu Tanzania.
Naye kocha wa Ngorongoro Heroes Amin Nje na nahodha Isa Abdi Makamba wamezungumzia namna walivyojiandaa na mchezo huo ambao ili kusonga mbele watahitaji ushindi au sare ya magoli yoyote kufuatia kutoka suluhu mechi ya kwanza jijini Dar es Salaam.
Lakini vijana wamejitayarisha vizuri sana. Bahati mbaya nilikuwa na wachezaji 24, lakini tunaondoka na 21 kutokana na mambo mengine ambayo yako nje ya uwezo wetu. Lakini vijana wana morali ya hali ya juu, na naamini hii itakuwa wake up call kwa Watanzania wengi. Tutacheza mpira wa hali ya juu wa kushindana na kuonesha uzalendo. Kwa jinsi nimekaa nao wa vijana, sijawahi kuona timu ambayo ina solidarity, ina desire of want, wanataka mafanikio katika mpira, na mimi kazi yangu kama mwalimu ni kuwa push waende huko wanakotarajia katika maisha yao ya mpira. Kwa hiyo overall hakuna injuries.
Kuhusu timu yetu, maandalizi tulionayo mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu, maandalizi yapo vizuri. Tumejiandaa kwa ajili ya mchezo wetu wa pili wa marudiano dhidi ya Kongo ambao tutaenda kucheza kule kwao, sababu nafikiri kila kitu kipo sawa, kambi yetu ipo vizuri na mazoezi yanaendelea vizuri. Nafikiri siku ya Jumapili ndio mchezo wetu utachezwa kule nchini Kongo. Labda ningependa kuahidi wa Tanzania, labda ni tunaenda kuchukua pointi kule, hatuendi kwa ajili ya kulinda wala kupata suluhu. Sisi malengo yetu kwa kila mchezaji ni kwenda kushinda hiyo mechi. Nafikiri itafanya vizuri zaidi ya watu wanavyodhania.
Kila laheri kwa Ngorongoro Heroes. Kwa sasa tuelekee kupata maji uhai, alafu tutarejea.
Endelea kuangalia Azam TV, ni MshikeMshike Viwanjani, bado uko nami Ahmed Abdallah. Nusu fainali ya kombe ya kwanza ya kombe la shirikisho la Azam Sports itachezwa kesho uwanja wa Kambarage Shinyanga, kati ya wenyeji Stand United chama la wana na wakatamiwa Mtibwa Sugar. Shirikisho la soka nchini TFF limethibitisha maandalizi yote kukamilika, huku likizitaka timu kucheza kwa haki na ushindani.
Maandalizi kuelekea katika mechi hizo zote mbili yako vizuri kabisa. TFF tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mechi hizi za nusu fainali zinaendelea kuchezwa vizuri kama ilivyokuwa kwenye hatua zote zilizopita. Unaona kwamba ni mashindano ambayo kusema kweli yamekuwa yenye mvuto mkubwa, yenye ushindani mkubwa. Kwa hivyo basi sisi rai yetu kwa timu zote zilizoingia katika hatua ya nusu fainali ziweze kuendeleza kiwango kile bora ambacho kimeonyeshwa kwenye hatua mbalimbali na kila timu ambayo imeweza kucheza kwenye hatua hivyo. Tunaamini kwamba pale unapoonyesha kiwango bora na kupata matokeo yale halisi kabisa ya uwanjani, basi hiyo inaendelea kuboresha zaidi mashindano yetu haya ya Azam Sports Federation Cup ambayo ama kwa hakika katika kila msimu yamekuwa yakizidi kunoga zaidi. Kwa hivyo tunaamini kwamba timu hizi nne zilizoingia basi zitaweza kucheza kwenye kiwango chao cha juu, na hatimaye wale watakaoingia fainali na baadaye atakayechukua ubingwa basi aweze kuchukua ubingwa ule ambao tunasema wa kihalali kabisa, hasa katika wakati huu ambako pia hata zawadi zimeboreshwa. Unaona kwamba licha ya mshindi kuondoka na shilingi milioni 50, lakini katika mwaka huu kwa mara ya kwanza mshindi wa pili naye ataondoka na zawadi ambako ataondoka na shilingi milioni 10. Lakini pia kuna zawadi mbalimbali kwa kipa bora, kwa mfungaji bora, kwa mchezaji bora ambao watapata shilingi milioni 1 kila mmoja. Lakini pia kuna zawadi ya mchezaji bora wa mechi ambaye yeye atapata shilingi 500,000. Na mchezo wa fainali kama ambavyo tumekwisha tangaza kwamba sasa ni rasmi ya kwamba fainali itachezwa Juni 2 na itachezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha.
Wakati huo huo, Mtibwa Sugar wametamba kuitoa Stand United chama la wana kwenye nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup itakayopigwa kesho Ijumaa dimba la CCM Kambarage mjini Shinyanga.
Sukari wamefanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea nusu fainali za mashindano ya kombe hilo la shirikisho la Azam kwenye uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga, na nikazungumza na kocha mkuu wa timu hiyo Zuberi Katwila.
Hatuendi na historia kwamba tumefungwa basi na hapa tutakuja tutafungwa. Kwa kesho sisi tumekuja kutafuta matokeo na mechi ni kama knockout, basi tutamtoa tu inshallah Mwenyezi Mungu. Kwa vijana wako tayari kabisa katika kupambana kutafuta kumtoa Stendi ili tuendelee katika stage nyingine.
Shabani Nditi ni nahodha wa Mtibwa Sugar, akaeleza jinsi wao kama wachezaji walivyojiandaa na mchezo huo, huku Kevin Sabato Kongwe akieleza anavyoijua Stand United aliyowahi kuitumikia katika msimu wa mwaka 2016 2017.
Tumejiandaa vizuri na mechi inayofuata na Stand kwa sababu tuko katika hatua nusu finali. Nadhani tushafanya mazoezi ya kutosha kujiandaa na msimu mzima wa ligi pamoja na FA. Tumefika hatua hii kwa sababu tumepata matokeo mazuri hapo nyuma. Nadhani tukiamka salama kesho, kwa mtu yote atakuwa nafasi, nadhani tutaendeleza wimbi letu la kupata matokeo mazuri ili tufike finali.
Stand ni timu nzuri na sisi ni timu nzuri, ni timu kubwa Mtibwa. Kwa hiyo kikubwa sisi moja kupambana. Mungu ndo anajua kinachotokea kesho. Mimi nimejipanga vizuri kwa kupambana kwa sababu mashindano na historia nao. Nilivyokuwa Mwadui nimetolewa na nusu finali na Azam, na sasa hivi Mungu kanijalia tena nimeingia hii nusu finali. Na nataka kupambana nifike finali niweke historia ya maisha.
Awali nimezungumza na kocha msaidizi wa Stand United chama la wana Athumani Bilali Bilo, ambaye kwa sasa anajiita Nabii, kuhusu maandalizi ya timu yake kuelekea mchezo huo wa kesho.
Na mchezo ambao utapigwa siku ya kesho, wakati ambapo nusu fainali ya kwanza kabisa ikichezwa ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, wakati timu zote zikitambiana kuelekea nusu fainali hiyo ya kwanza ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Uwanja wa Kambarage upo kwenye hali mbaya ya kujaa maji kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mara kwa mara kanda yote ya ziwa. Kumekuwepo jitihada za makusudi kuweka uwanja kwenye hali nzuri, ambapo maji yanayofyonzwa huku vifusi vikimwagwa katika baadhi ya maeneo ya eneo la kuchezea ili mambo yaende kama yalivyopangwa.
Na hivyo ndivyo mambo inaonekana. Miundombinu ya kupitisha maji pale mvua zinaponyesha ni tatizo linalovikabili viwanja vingi nchini, hivyo kuna ulazima wa wamiliki kuboresha. Mwandishi wetu Thabit Zakaria ndio aliyekuwa huko na kutupa hali halisi ya kile ambacho kinaonekana hivi sasa. Hali si nzuri katika dimba hilo hapo. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, tulikuwa sote katika MshikeMshike Viwanjani. Kwa sasa sina la ziada, endelea kuangalia tu Azam TV. Kwa heri.